Naam, salamu alaikum na habari za wakati huu mwanamichezo popote pale ulipo, bila shaka hujambo na nikualike kwa kusema karibu sana ndani ya Viwanjani. Tuelekee viwanjani sasa kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi, na kubwa ni kwenda kuangazia yale ambayo yametokea katika wiki hii iliyopita na kutazama raundi ambayo inafuata ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Huenda ikawa ni raundi ya sita kwa baadhi ya vilabu, lakini pia inawezekana pia ikawa ni raundi ya saba kwa baadhi ya vilabu ambavyo vimekwisha kucheza raundi ya sita kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Pasi na shaka tutakuwa tuna mengi sana ambayo tunakwenda kuiangazia wiki hii. Miongoni mwa yale ambayo tutakwenda kutazama pamoja na ratiba ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, ambapo tarehe 19 mwezi huu wa Oktoba tunatarajia kuona michezo mingine ikienda ikichezwa. Azam wanajiandaa kurejea tena Mbeya ambapo watakwenda kupepetana dhidi ya Ihefu. Je, wataondoka na alama tatu kibindoni kama ambavyo wamefanya katika michezo iliyopita? Hayo na mengine mengi itakwenda kukujuza kwa kina zaidi. Naye kualika mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini pia niko na wachambuzi wangu mahiri kabisa. Niko na Gharibu Mzinga upande wangu wa kushoto hapa, lakini akisindikizwa kwa karibu kabisa na mwanamama Salama Ngale, ama mwenyewe anapenda kujiita Van Ngale. Ujambo binti yangu?
Sijambo.
Mzima?
Mimi nashukuru Mungu.
Mambo yanakwenda?
Naendelea vizuri bwana.
Umependeza leo mashallah.
Asante, niache.
Karibu sana mtazamaji wa Azam TV, twende moja kwa moja tukatazame michezo kadha wa kadha ambayo imetoka kupigwa, lakini pia kikubwa ni tunakwenda kuitazama raundi ya sita kumradhi, na raundi ya saba ambapo Oktoba 19 mwaka huu tunatarajia kuona mchezo kati ya Coastal Union ya Tanga dhidi ya Biashara United kama ambavyo unashuhudia, wakati mchezo mwingine utakuwa ni Polisi Tanzania dhidi ya Gwambina, JKT Tanzania wakiwaalika Tanzania Prisons na Mtibwa Sugar wakipepetana dhidi ya Namungo. Wakati Oktoba 20 kutakuwa kuna michezo mingine pia ambayo itakwenda kupigwa kunako raundi ya saba. Mchezo wa kwanza utakuwa ni kati ya Kagera Sugar dhidi ya Dodoma Jiji FC, wakati Ihefu wakiwaalika Azam FC. Ruvu Shooting Stars ya pale Kibaha Mlandizi mkoani Pwani watawaalika watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni KMC. Mchezo wa mwisho utakuwa ni kati ya Mwadui wachimba madini ya almasi kutoka pale Kishapu mkoani Shinyanga wakiwaalika watoza ushuru katika jiji la Mbeya, Mbeya City. Huu utakuwa ni mchezo mwingine tena ambao unatajwa kuvuta hisia za mashabiki wengi sana wa mchezo wa kandanda. Ni mechi za raundi ya saba kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tumeshuhudia hapo ratiba ikituonesha Ogosi wa Kaya watakuwa nyumbani wakiwaalika Biashara United. Utakumbuka pia Mzinga, katika mchezo uliopita Coastal Union ya Tanga walikuwa ugenini wakicheza dhidi ya KMC watoza ushuru manispaa ya Kinondoni, na mchezo ulimalizika kwa sare ule.
Walikuwa ugenini ya.
Hakuna timu ambayo imeweza kuona lango la mwenzake, licha ya kwamba mchezo ulionekana kuwa wazi, mchezo ulionekana kuwa ni mzuri na kila timu ilionekana ina nafasi ya kushinda, lakini wameshindwa kutumia nafasi ambazo wamezipata. Coastal Union wanakwenda kucheza dhidi ya Biashara United katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Una utazamaji mchezo huu, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa mgumu. Utakuwa mgumu kwa sababu ya mahitaji ya pande zote mbili. Unaangalia Coastal Union wanahitaji nini msimu huu, wanahangaika sana kwa maana upataji wao matokeo. Utaona mchezo ambao walicheza vizuri na wakashinda ulikuwa ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambao walifunga goli moja pekee, na hilo goli lenyewe ni la kujifunga.
Walijifunga.
Edson Katanga wa JKT Tanzania alijifunga.
Edison Katanga ndio.
Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu sana kwa sababu Coastal Union haipati sana matokeo, yani safu yake ya ushambuliaji imekuwa haifungi sana. Lakini kwa wapinzani imekuwa butu ya
Unaweza ukasema bado imekuwa butu, kwa sababu ukimwangalia Prince Dube mmoja ana magoli mengi ukilinganisha na Coast magoli yao kwa ujumla.
na Coastal Union ambao ana goli moja na goli lenyewe ndio hilo la kujifunga.
Ndio goli lenyewe ndio hilo.
Lakini pia unaiangalia Biashara. Biashara ikiwa nyumbani ni hatari zaidi.
Ya, kabisa.
Miongoni mwa timu hatari msimu huu ni pamoja na Biashara.
Biashara United katika uwanja wa nyumbani
Hawajapoteza mchezo wote wakiwa nyumbani. Lakini pia waliutumia uwanja wa CCM Kirumba, tutakumbuka kabla ya mchezo huu ulioisha wa Ihefu, mchezo wa nyuma walicheza dhidi ya Mtibwa, waliotumia uwanja wa CCM Kirumba ambao nao ulikuwa kama uwanja wao wa nyumbani.
ulioisha ndio. Na tuwakumbushe watazamaji kwamba wanacheza uwanja wa CCM Kirumba kwa sababu uwanja wao ulifungiwa, haukukidhi vigezo vya kuchezewa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Ulifungiwa. Naam. Kwa hiyo unaona Biashara ambayo kwenye viwanja vya ugenini haijawa na mchezo mzuri sana, ila inapokuwa nyumbani inakuwa hatari tangu msimu uliopita. Iko hivyo, lakini hata inapokuwa ugenini pia sio timu ambayo inafungwa magoli mengi, ukiacha tu mchezo ambao walicheza na Simba ambao walifungwa mabao manne. Of course huwezi kuwalaumu sana kutokana na aina ya mpinzani ambao wamecheza naye, lakini pia wamecheza naye wapi.
Manne amecheza naye ndio.
Na Simba ilikuwa katika mazingira gani? Ilikuwa kwenye pressure kubwa ambayo wametoka Morogoro.
Kabisa kabisa,
Wanakuja kucheza huo mchezo. Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu kwa mazingira yoyote yale.
Kwa timu zote mbili. Ngale, unaitazama Coast kwa jicho gani?
Kabisa.
Inaonekana kama vile safu yake ya kushambulia bado haijakaa sawa sawa. Walipata penalty jana juzi katika mchezo wao dhidi ya KMC, wakashindwa kutumia nafasi ambazo wamezipata. Mimi naifananisha kama na Namungo hivyo, lakini pia unaweza ukasema Namungo wako vizuri zaidi ukiwalinganisha na Coast, kama wana struggle kwenye kupata matokeo. Wagosi wa Kaya, wenyeji wa barabara ya 11 pale mkoani Tanga.
Kabisa Ahmed, kwa sababu ukiangalia Coast kwa msimu huu tangu wameanza, pengine changamoto ambayo inapitia ni muunganiko wa kikosi. Unajua kuondokewa na wachezaji wao key players kwa msimu uliopita kidogo imewatingisha. Ukiangalia kwa mfano pembeni Ayub Lyanga, ukirudi kwenye safu ya ulinzi Ibrahim Ame ameondoka, Nondo ameondoka, Mwamnyeto, lakini pia unaangalia namna ambavyo Mtenje ndio sehemu ambayo unasema kwa msimu uliopita ilifanya vizuri eneo la kiungo na mpaka hivi sasa bado yupo anajitahidi kucontrol eneo la hilo shehe ya.
Ayubu Lianga. Naam. Mwamnyeto, ndio. Ukiwajumuisha na kina Isa Abushehe pia.
Sasa angalia namna ambavyo maingizo mapya katika eneo la kushambulia kidogo imekuwa shida. Kuna yule Yusuf Soka. Yusuf Soka ameonekana kustruggle zaidi ndani ya kikosi cha Coast, na hii pengine inachagizwa labda na hali ya hewa, labda wakati mwingine
Yusuf Soka. Na hapo hapo wakati unamwongelea Yusuf Soka, Yusuf Soka huyu ambaye tunamtazama sio yule ambaye alikuwa Mbagala Market, African Lyon na kina Mbwana Ali Samatta.
yeah.
Inaonekana kwenda Sweden na kucheza soka kule kama vile alikuwa amejifungia, hakuwa anajihusisha na mchezo wa mpira.
Mambo yanaenda kabadilika, na uzuri ligi imekuwa ngumu sana, na ili ligi uone kama imekuwa ngumu, angalia aina ya magoli ambao mastriker wengi wanafunga kwenye msimu huu.
Wanafunga, ndio.
Yaani ni sehemu ambayo nasema hapa mtu hawezi kufunga lakini anafunga. Kwa hiyo kwa Coast kitu ambacho kinawasumbua zaidi ni eneo la ushambuliaji, kwa sababu wanacheza vizuri, mpira unaonekana, pasi zipo, lakini eneo la kushambulia nafasi ambazo zinatengenezwa imekuwa ni hafifu sana.
Kumalizia final third.
Kwa hiyo Mwalimu Juma Mgunda pengine katika vitu ambavyo vinamuumiza kichwa ni kupata magoli katika eneo lake la ushambuliaji.
Ndio.
Sasa ukimzungumzia Yusuf Soka, ukiangalia situation ambazo zimetokea katika huu mchezo dhidi ya KMC, unaweza ukaakisi kile ambacho mimi nakizungumza. Achana na kukosa hiyo penalty, unaweza ukasema ni ubora pia ama ni kawaida ya Juma Kaseja kuonyesha ubora katika baadhi ya maeneo ama katika baadhi ya michezo katika kudaka penalty,
Kaseja anajulikana wazi kwamba ni mzuri kwenye penalties.
lakini Coastal Union wana madhaifu katika eneo la kushambulia kwa sababu wanashindwa kuconvert nafasi kwenda kuwa magoli moja kwa moja.
Kwa magoli.
Na kitu ambacho nataka niongezee pia Ahmed. Tumemzungumzia Yusuf Soka kwamba ameenda kucheza nje Ulaya, lakini amerudi nyumbani sasa hivi na Coastal Union.
Impact yake inaonekana kuwa ndogo bado.
Impact yake ni ndogo. Hatuna kipimo cha Yusuf Soka wakati ukiwa huko. Yaani tulikuwa hatufahamu Yusuf Soka alikuwa na kiwango cha namna gani, lakini kitu kikubwa
Tuna kipimo kile kile cha zamani cha kumlinganisha na kina Samatta, kina Ulimwengu wakati ule wanacheza Mbagala Market.
cha zamani kabisa. Lakini tangu amerudi tunamwangalia Yusuf Soka yupo katika mazingira gani. Of course mpira wa Europe na hapa uko tofauti.
Sana.
Lakini angalia timu yenyewe yote kwa ujumla, yani Coastal Union haitengenezi sana nafasi. Tunaweza tukamnyoshia kidole Yusuf Soka, lakini timu yenyewe ina changamoto na inawezekana ikawa inachagizwa pia hata na aina ya wachezaji ambao wapo kwenye safu ya ushambuliaji. Wachezaji wao wengi ni wadogo, yani hata kiumri ukiwaangalia ni wadogo ambao kimsingi sasa hivi ndio wanahitaji kukua zaidi. Baada ya michezo kadhaa huko mbele huenda akafanya makubwa, ingawaje wapo wachezaji ambao tangu msimu uliopita walikuwepo kwenye kikosi.
Walikuwepo.
Mchezo huu uliomalizika dhidi ya KMC ambao walicheza pale Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru, niliona na struggle pia katika eneo la kiungo, licha kwamba safu ya ushambuliaji ilikuwa butu, lakini katika eneo la kiungo alikuwa na struggle.
KMC ndio. Uhuru ndio.
Na mkosa Mtenje Albano, nafasi yake Mtenje Albano alicheza Ali Salum Ali katika kiungo wa ukabaji ambaye kimsingi ni kiungo wa ushambuliaji, ila alishuka chini kwa sababu ilikuwa hakuna option. Aliyecheza kwenye kiungo wa ushambuliaji alikuwa ni Abdul Suleiman Sopu, ndo kacheza kiungo wa ushambuliaji ambaye na yeye ana enjoy zaidi akiwa anacheza akiwa anatokea pembeni.
Anacheza kabisa kabisa.
Kwa hiyo kimsingi wanaendelea kustruggle, na sijui kwenye mchezo wa biashara kama Mtenje atakuwa amepona au atakuwa bado anaendelea kuwa nje.
Ni Gharibu Mzinga huyo mchambuzi wangu akinipitisha kuitazama Coastal Union ya Tanga Wagosi wa Kaya, ambapo wanatajwa kustruggle kutafuta matokeo katika msimu huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Katika michezo mitano wameweza kushinda katika mchezo mmoja peke yake, wana alama 4 tu mpaka sasa na wamefungwa katika michezo iliyosalia. Wanakwenda kucheza dhidi ya Biashara United ya Mara. Vijana wa Francis Baraza wanaonekana wakiwa wagumu wakitumia uwanja wao wa nyumbani, lakini wanapotoka nje hali inakuwa ni ngumu kwelikweli. Tuitazame kidogo Biashara United yenyewe. Salama, hujazungumzia kabisa Biashara United ya Mara. Wanapokuwa nyumbani wanaonekana kuwa bora, lakini wakitoka nje wanakuwa sio bora.
Nasema ni yani nabii Hakubaliki kwao, lakini kwa Biashara imekuwa tofauti na ni mfano mzuri pia ambao wamekuwa wakionyesha, lakini pia ni kama vile walivyokuwa wanafanya Namungo katika msimu uliopita. Uwanja wa Kassim Majaliwa ulikuwa sehemu ya machinjio kwa upande wao, na kitu ambacho mimi naamini kwenye mpira wa miguu, kutengeneza zaidi nafasi na kutumia zaidi nafasi ukiwa nyumbani ni bora zaidi, kwa sababu unakuwa unawapa burudani mashabiki, unawapa nguvu ya kuingia uwanjani. Lakini pia wakati huo huo ukiangalia kwenye kikosi chao kwa ujumla ndio ambavyo wanacheza. Moja ya silaha kubwa sana ambao Biashara wamekuwa wanatumia ni mfumo ambao wanacheza, lakini pia matumizi zaidi ya nguvu. Yani unaona ni watu ambao wanacheza mpira lakini pale inapobidi kutumia nguvu wanaitumia zaidi.
Physical battle wanaiweza,
Lakini ubora zaidi upo katika safu yao ya ulinzi. Ukimwangalia namna ambavyo Almajini Mangalo amekuwa na wakati mzuri sana nahodha wa timu, lakini pia amekuwa akicontrol vizuri safu ya ulinzi.
akiongoza safu ya ulinzi,
Ukirudi kuangalia namna ambavyo wanacheza katika safu ya kushambulia, wanakuwa na mikakati.
ndio
So pengine kucheza kwao nyumbani kunaweza kuwa kuna faida zaidi kuliko ambavyo wanakwenda nje, kwa sababu ukienda nje unaenda na mindset za aina mbili, either ufungwe ama upate alama moja.
au pate draw.
So ushinde au upate alama moja.
Yani kikubwa wanachokitaka ni kushinda ama kupata alama moja
Upate alama moja. Kwa hiyo
Na heshimu sana Biashara, yani dakika kuanzia 75 kwenda ya 90 zikitokea hizo kona, unaona hiyo mipira ya adhabu waogope sana, kwa sababu mpaka sasa katika michezo mitatu wamefunga aina hiyo ya magoli, yani kuanzia dakika 75 kwenda mbele.
kwenda juu.
Dhidi ya Mwadui walifunga hivyo, ilikuwa kona imeenda ikarudi kama rebound, Nasibu Mpape akapiga cross ambayo Deogratius akafunga. Mchezo dhidi ya Ihefu, dhidi ya Mtibwa ilikuwa hivyo hivyo, amekaa alikuwa ni Mpapi amekaa pamoja na Chombo Redondo, wanaanza kona fupi, Mpapi anazuia, Chombo anapiga, Kevin Fred anafunga. Mchezo huu wa mwisho ambao umecheza na Ihefu nao mazingira hayo hayo, yani alama 9 wanazipata hivyo. Anaanza Chombo Redondo anamwekea Mpapi, Mpapi anazuia, inapigwa, Kayuni Emmanuel anajifunga.
Sawa. Anayeheshimu sana Ihefu katika mipira ya kutengwa Gharibu Mzinga. Tuhame hapo moja kwa moja sasa tukautazame mchezo mwingine. Matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC na vinara wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa msimu huu wa 2020-2021. Azam FC wanaondoka tarehe 20 watakuwa wakipepetana dhidi ya Ihefu FC ambayo yenyewe pia imekuwa ikisuasua. Azam wanarejea tena Mbeya kwa mara nyingine. Utakumbuka walikwenda Mbeya kwa mara ya kwanza wakabeba alama 6, wamewafunga Prisons, lakini pia wamewafunga Prisons Sumbawanga,
Prison Sumbawanga.
imehama sasa hivi.
lakini pia wamewafunga Mbeya City, watoza ushuru wa jiji la Mbeya. Waliwafunga pale na wakapata alama zao 3 pale Mbeya, wakaondoka tena na alama 3 kule Sumbawanga. Wanakwenda tena sasa Azam, na mara hii wanakwenda kupepetana dhidi ya Ihefu. Ihefu ambayo imetoka pia kuachana na aliyekuwa kocha wake wa muda na sasa hivi wanakwenda kucheza dhidi ya Azam. Ngale, una utazamaji mchezo huu Ihefu Azam ambayo tayari sasa hivi gari limewaka, Azam ambayo inaonekana ikiwa katika momentum ya hali ya juu sana.
Ni mchezo mgumu sana kwa Ihefu kwa sababu kama ume struggle zaidi katika eneo la ufundi, lakini pia hata kimbinu namna ya kucheza timu imekuwa ikishindwa kupata matokeo.
Ndio.
Unaona kabisa inaweza ikawa ngumu zaidi kwa upande wao, kwa sababu Azam FC tayari inaonekana gari lao limewaka na si nyumbani si ugenini. Angalia namna ambavyo Azam wanabadilika kutokana na nyakati.
Na nyakati
Wakienda ugenini ndio ambavyo wanacheza, hata wakati mwingine aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakichagua kuwachezesha na wakiwa nyumbani namna ambavyo wanafunguka na kucheza ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Wanacheza ile tunasema timu yenye kariba kutaka kubeba ubingwa. Wanacheza hivyo. Sasa hiyo ni mbaya, yenye kariba kutaka kubeba ubingwa.
Wanacheza timu
Hiyo ni ngumu, ni mbaya sana kwa Ihefu kwa sababu Ihefu ambayo inahitaji vitu viwili mpaka vitatu kwenye timu yao ili ifanye vizuri. Kwanza hali ya kujiamini irudi, lakini pia kutulia kwa benchi la ufundi, wakati huo pia kuweza kucheza kutokana na ugumu wa mechi ambazo zitakuwa zinakuja.
ndio
Sasa unaona kisaikolojia kidogo inaweza ikawa ngumu kwa wachezaji. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo moto wa Azam FC ni mchezo mgumu sana kwa Ihefu, lakini pengine Azam ni watu ambao wanaweza kwenda kupata mchezo rahisi, ijapokuwa mchezo wa mpira wa miguu hautabiriki.
ni dakika 90 zijazo na hakuna timu ambayo inakwenda na matokeo kiwanjani.
Tuliona ya kabisa.
Unaizungumziaje pacha ya Prince Dube na Obrey Chora Chirwa ambao wanaonekana jana walitakata katika mchezo wao ambao waliucheza katika uwanja wao nyumbani pale Azam Complex?
Na kimsingi ndio pacha ambayo imezaa magoli mengi. Magoli takriban 6, Obrey Chirwa 3, lakini kwa Prince Dube amefunga magoli 6, si ndio? Ubora wa hali ya juu ambao wanao, yani kama wanajuana kabla. Bahati mbaya wamekutana katika Azam, yani ndio msimu wa kwanza ambao wanakutana na
Na inakuwa sio bahati mbaya, ni bahati nzuri.
ni bahati nzuri of course naweza kusema hivyo kwa sababu huko nyuma hawakuwepo pamoja, hawakuwepo kucheza mchezo wa kwanza. Na nimempenda sana Prince Dube, ni mgeni katika ligi.
Na ameonyesha na kitu cha tofauti ambacho hiki anatuthibitishia mpaka sasa.
Ni clinical finisher.
Clinical finisher. Ukiacha tu kuwa mchezaji bora wa
Mwezi uliopita alitazama goli lile.
goli wana. Ukiacha kuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita, hata msimu huu, mwezi huu pia ameanza na namba nzuri. Mchezo uliopita dhidi ya Kagera ambao tayari umeshaangukia kwenye mwezi huu, amescore goli 2 na mchezo huu alikadhalika amescore goli 1, maana yake ana goli 3.
Amescore. Mchezo wa jana.
Ya, ni ubora wa hali ya juu ambao wanao. Obrey Chirwa naye, yaani ushirikiano kwa ujumla wake wanatengenezana nafasi, ingawaje kuna nyingine ambazo wanazitumia, nyingine hawazitumii, lakini mara nyingi Prince Dube muda ambao hata Chirwa Obrey anafunga, Prince Dube unakuta yupo kwenye kituo pia.
Amehusika kwenye au yupo kwenye kituo ama amehusika kwenye kutengeneza.
Yupo kwenye kituo, amehusika. Inawezekana ikawa tengenezo la moja kwa moja kwa maana ya assist au mpira wa tatu kabla hajamkuta Obrey Chirwa.
Mfungaji
Kwa hiyo unakuta ni chemistry ya aina yake, lakini natamani kama hata Jodi Ela
Richard
Richard na yeye pia angekuwa na huu ubora ambao wanao hawa kwa maana ya kufunga. Jodi ana uwezo mkubwa kwa kana mpira, kupunguza watu, anaweza kufanya kila kitu ndani ya eneo la mwisho. Lakini kitu kimoja ambacho anashindwa ni kuweka mpira wavuni.
Kambani.
Hiyo ndio changamoto kubwa. Amefunga goli moja tu katika msimu huu, lakini kutokana na height ambayo anayo na umaridadi ambao anao mguuni, angeweza kufunga magoli mengi zaidi.
Swala la msingi Ngale, kama amelikwepa hivi Mzinga, pacha ya Prince Dube na Obrey Chora Chirwa unaizungumziaje?
Ni combination nzuri. Tena uzuri leo asubuhi nilikuwa na shabiki mmoja wa Azam akaa anasema pacha wao wameanza kuipa jina DRC. Yaani ya Dube, Richard Jodi na Chirwa.
DRC.
Sasa hayo ni mambo ya mashabiki wa Azam FC, yes, DRC.
DRC.
Lakini ukirudi kwenye hoja ya msingi na combination yao, ni watu ambao wanaweza kusoma alama za nyakati, hasa Dube. Ukimwangalia Dube mara nyingi anapofanya mikimbio yake lazima aangalie Chirwa yuko wapi. Hata the way ambavyo Mzinga ametoka kuzungumza kwamba aidha mpira wa tatu ama assist, lazima huo unajua kabisa kwamba mtu ambaye anacheza naye au anamchezesha anakuwa katika eneo gani, kitu ambacho Dube ameweza kufanikiwa. Lakini Dube huyu huyu wakati mwingine Chirwa anaweza akawa yuko pale mbele labda na Jodi, lakini akatokea pembeni na ukamuona akifanya mambo ambayo yanamuhusisha ama anahusisha wale wote wawili kwa katika mlengo mmoja, kwa maana ya kufanya kile kitu ambacho anahitaji kufanya, kufunga magoli. Tumemuona Dube amekaa pembeni katika mechi kadhaa, kwa maana ametokea pembeni lakini amefanikiwa, ameweza kufunga, ameweza kumuassist pia huyo huyo Obrey Chirwa. Lakini pia ni watu ambao naweza kusema wanazungumza lugha moja, kwa maana ya kujua nikikaa hapa ukinipa mpira nitafanya hivi.
Mikimbio ile.
Yes, mikimbio inafanana. Kwa hiyo ni wazi mwalimu Alistika Showaba amefanikiwa katika viwanja vya mazoezi.
Hapo hapo kwenye ni wazi mwalimu Alistika Siaba amefanikiwa kwenye viwanja vya mazoezi. Tumtazame sasa Alistika huyo huyo Siaba ambaye ndiye kocha anayeongoza ligi kwa sasa Tanzania bara. Anakwenda kuingia na mbinu gani katika mchezo huu? Pengine ungeshauri aingie na mbinu ipi hasa kwenye mchezo wake kati yake na Ihefu, kwa sababu yuko ugenini na Ihefu imetoka kupoteza katika mchezo mingi, lakini pia imemtimua aliyekuwa kocha wake.
Kabisa. Mbinu ambayo ningetamani kuona naenda kuitumia katika huu mchezo. Kwanza mwalimu yuko tofauti Alistika Soaba. Yaani vile ambavyo anacheza akiwa katika uwanja wa nyumbani amekuwa tofauti anavyocheza kwenye viwanja vya ugenini, na tunaiona hiyo hata kwenye mazoezi ambayo Azam FC wanayafanya.
Ndio.
Wanapoenda mikoani mara nyingi huwa wanatumia uwanja wa pili, kwa maana ya uwanja ambao pale pale Chamazi ukienda Azam Complex, wana uwanja ambao una pitch original, nyasi asili, ambao kimsingi wana train pale kabla ya kusafiri kwenda mikoani. Kwa hiyo katika hilo wanajua namna kucheza kwenye hivi viwanja vya mikoani, lakini approach kubwa ambayo namuona anaitumia yeye mwenyewe pia ambayo kimsingi imempa faida ni ya kujaza viungo wengi sana anapoenda mikoani. Na hata kwenye eneo la walinzi amekuwa anacheza na 3 center backs, anacheza na walinzi watatu wakati.
Watatu.
Yuko hivyo namuona katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison alicheza hivyo, na Mbeya City pia ingawaje hakuanza, lakini baadaye akaja akauswitch huo mfumo.
Na Mbeya City pia nilimuona baadaye alikuja akautumia, ndio.
Katika mchezo huu sijafahamu kama Yakubu Mohamed atakuwa amerudi, kwa sababu ili ucheze na walinzi watatu wakati inabidi uwe na walinzi ambao wana uwezo na uwezo kucommand, lakini pia control.
Lakini pia ukisema Yakubu, Agrey Morris Ambrose amerejea, na kwenye hizo mechi ya Agrey kuna mechi alikosekana pia
Kuna Gray Morris alikosekana, amerejea na amecheza vizuri licha kwamba amekaa nje kwa muda mrefu.
na amecheza vizuri, ndio.
Agrey Morris na Abdalkheri Sebo, hawa ni walinzi ambao wapo. Alternative nyingine ni Daniel Amo ambaye yuko nje, umeona hajapata bado nafasi ya kucheza. Sawa, lakini kuna utofauti kwenye daraja la Amo, Agrey Morris pamoja na Yakubu ni tofauti.
Memsahau pia hata Nionzi naye huwa anacheza chini kuna wakati pale.
Kuna wakati, lakini hasa anakuwa na ubora wake akicheza katika eneo la juu, yani maana yake juu ya walinzi. Sasa kutokana na inabidi uwe na mtu kama Yakubu. Yakubu faida kubwa akicheza kama sweeper katikati ya hawa walinzi wawili wakati, yani kwenye wale watatu, yes anakuwa katikati.
Maanake ana control kubwa, ana uwezo kucommand na kuiagiza timu ifanye kila kitu akiwa ndani ya uwanja. Ni sifa ambazo Agrey anazo. Lakini unaangalia watu wa pembeni, nani ambaye anaweza kupartner? Labda unamkuta Abdalla Kheri Sebo, Kwa Daniel Amo simweki katika daraja lile.
Sebo.
Ihefu sio timu ambayo tunaweza tukaipangia pia plani hapa kwamba tunaiona kama haijaanza vizuri katika msimu, lakini wako tofauti. Mimi naona tofauti sana, hususan katika mchezo wa mwisho ambao walicheza na Biashara
Na sio mchezo wa mwisho tu, hata mchezo wao wa kwanza wakati wanacheza na Simba.
Na Simba. Na unaweza ukienda kwenye mchezo ambao walicheza na Simba, muangalie Omari Mponda. Alifunga goli mbili, ingawaje moja ilikuwa offside kwa mujibu wa mwamuzi. Ingawaje picha za marejeo tuliona hayupo kwenye offside. Alifunga magoli ambayo ana walinzi wengi, lakini goli moja alifunga mbele ya walinzi wengi akapiga shoot, ndio goli ambalo lilikuwa halali. Goli ambalo lilikataliwa alifanya mikimbio mbele ya walinzi ambao takriban wanne walikuwa katikati, akapita nyuma akafunga na amerudi, alikuwa na injury.
Sawa, Sawa, Gharibu Mzinga.
Amerudi.
Ngale, kwa haraka haraka tuondoke kwenye mechi ya Azam. Unaiona Azam ikiwa inaamsha mbio za ubingwa kwa msimu huu kufuatia alama ambazo wako nazo, lakini pia michezo ambayo wamecheza?
Kabisa. Wanasema kuipata namba moja si kazi, kazi kuishikilia. Na mwanzo nilizungumza nikasema Azam FC wanacheza namna ambavyo timu yenye karibu kubeba ubingwa, kwa maana ya kupata matokeo katika namna yote ile au kwa njia yote ile. Kwa hiyo ukiangalia Azam wanavyokwenda ugenini, wameenda wamecheza na Mbeya City, wameenda kucheza na Prison, the way ambavyo selection ya kikosi kwa maana machaguo ya wachezaji, aina ya mchezo ambao walikuwa wanacheza na magoli ambao walifunga katika zile mechi, inakupa taswira kwamba Azam wamedhamiria. Achana na hizo alama 18 ambazo wanazo na mchezo wao sita, lakini namna tu mwalimu anavyochanga karata zake inakupa majibu kwamba timu inakwenda pengine na nia kwenda kuchukua ubingwa. Hata morali, mood ya wachezaji inakupa hayo majibu ya kwamba Azam ni title contender kwa msimu huu.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi mtazamaji wa Azam TV burudani kwa wote, kumbuka kipindi hewani ni Viwanjani na tunakwenda viwanjani kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimegubika ama zimejiri ama zimegonga vichwa vya habari kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tumekwisha kuitazama michezo kadhaa, lakini sasa tunakwenda kutazama mchezo ambao unafuata tarehe 19 ambapo tunauona mchezo kati ya Polisi Tanzania wakiwaalika Gwambina FC. Ni mchezo ambao pia unatajwa kuwa ni mgumu kweli kweli, Polisi Tanzania wakiwa na Gwambina. Mzinga, huu mchezo kwako unakupa taswira gani?
Mchezo mgumu, zinakutana timu ambazo hata wachezaji ukiwaangalia kama wanafanana kwa maana ya maumbo. Polisi Tanzania wana wachezaji wachache ambao wana maumbo mafupi, lakini wengi wana maumbo marefu. Alkadhalika kwa upande wa Gwambina nao wako hivyo. Kitu kikubwa ambacho nakiona manake ana faida ya Polisi Tanzania kwa nyumbani, si ndio? Polisi Tanzania anacheza nyumbani. Atatumia uwanja wa Ushirika. Ushirika ulifungiwa?
Hapana, Ushirika haujafungiwa.
Au kufungiwa?
Upo.
Atatumia uwanja wa Ushirika. Uwanja wa Ushirika pichi yake haina umarida.
No, umefungiwa. Wanakwenda kucheza Arusha.
Arusha, ya, sawa.
Nimekumbuka ule mchezo ulileta ukakasi, wanakwenda Arusha ndio.
Sahihi, na mimi nilisahau hapo.
Nafikiri mechi ya mwisho kabisa ule uwanja kufungiwa alikuwa akitangaza mwenzetu Hassan Hemed Mvula.
Amri Abedi. Amri Abedi Kaluta.
Ambao alipata matokeo, alicheza na Dodoma pia hii mechi.
Na
Polisi na Dodoma ndio ilikuwa mechi ya mwisho ule uwanja kuchezewa pale. Tuweke hesabu zetu sawa sawa hapo.
sasa yeah, kabisa. Sasa naiangalia Gwambina katika michezo miwili ya mwisho wamefanya vizuri.
Wametoka kupata ushindi.
Wamepata ushindi wa mabao 2-0.
Wamewafunga Ihefu
Na ushindi ambao wameupata, wamecheza vizuri. Sio tu ushindi, bali wamecheza vizuri pia kwa sababu walicheza kwenye viwanja ambavyo vinafanana pia na falsafa ya mwalimu. Mwalimu Novatus Fulgence miongoni mwa walimu ambao wanapenda sana kumiliki mpira, lakini ili umiliki mpira maana yake ucheze katika uwanja ambao wanafanania. Tuliona mchezo wa kwanza walicheza na Ihefu katika uwanja wa CCM Kirumba. Walipata matokeo magoli 2-0, lakini mchezo wa pili pia ambao walicheza nyumbani kwenye uwanja wa Gwambina Complex wakapata pia ushindi wa mabao 2-0, licha kwamba Paul Nonga hakuwepo, lakini mchezaji ambaye alipewa sana nafasi kwamba anaweza kufanya makubwa, lakini Meshack Abraham amekuja kusurprise watu wengi, yeye akuimbwa, mwisho siku anakuja kuisupport timu. Lakini ukija kuangalia opponents kwa maana ya Polisi, wana timu nzuri. Polisi kuna maingizo wameyafanya kwenye kikosi ambayo kimsingi yameenda kuleta tija kwa maana kutoa matokeo. Lakini wamebakisha wachezaji wao ambao ni muhimu kwa msimu uliopita. Kuanzia safu ya ulinzi unaona kumebadilika, upande wa kulia wana Datius Peter ambaye alikuwa mbao, upande wa kushoto wana Yahaya Mbegu alikuwa mwadui. Basi lakini katikati kuna Idi Mobi Mfaume, lakini pia kuna Kasim Mohamed ambao kimsingi tangu msimu uliopita walikuwepo na walicheza vizuri sana. Maingizo ambayo wameingiza
pale juu akiongozwa na Hassan Maulid, yule bwana Rasta bwana mdogo.
Hassan Maulidi anacheza kiungo wa ushambuliaji, chini yake anacheza Pato Ngonyani.
Mpato Ngonyani.
Hii partnership yao ni nzuri sana kwa hawa wawili, yani wanaelewana sana, hate zao ni rafiki, hata ikipigwa mipira mirefu kwa maana ya wapinzani wakianzisha mashambulizi ya mipira mirefu, wao wanakuwa wa kwanza kuficha.
Safu ya ushambuliaji iangalie, imekaliwa na vijana Marcel Kaheza, Bonventure, unamkuta Rashid Juma, Tarek Seif Kiakala, Darwish Saliboko, ingawaje sijamuona kwenye michezo iliyopita miwili, lakini hawa ambao nimewataja wanakuwa wanafunga sana sasa hivi.
Marcel Bonventure Kaheza, Rashid Juma, Kiakala ndio.
Yaani ukimkuta mmoja hajaamka vizuri, basi mwingine aliamka vizuri.
Gwambina wanakwenda kuwavaa Polisi wakitoka kushinda katika michezo yao miwili mtawalia kwa sekunde chache. Salama Ngale wameshinda dhidi ya Mtibwa, lakini pia wamewafunga Ihefu. Je, gari tayari limewaka?
Mpira wa miguu una matokeo ya kusikitisha wakati mwingine na kufurahisha pia. Ukitazama Gwambina unaweza ukasema ni timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi lakini imeshindwa kufunga. Na imekwenda hivyo kwa mechi kadhaa, lakini uzuri mechi mbili zilizopita wamekwenda kupata matokeo. Na ni miongoni mwa furaha ambazo Mwalimu Fulgence Novatus anazifurahia hivi sasa. Pengine kibarua chake kidogo kinalegalega, lakini kwenye hilo ni sawa. So ukirudi kwenye hoja ya msingi kwa Gwambina, naamini gari limewaka na pengine naweza kwenda kuonesha watu kwamba mwanzo tulikuwa tunatafuta tu partnership za timu kwenda kucheza kufanya vizuri, lakini vinginevyo labda mpira tu uamue kufanya mambo mengine, lakini ni moja ya mechi ngumu sana ya ligi kuu kwa raundi ambayo inafuata.
Sawa sawa, ni Salama Ngale huyo akinipitisha hapo kutazama mchezo kati ya Gwambina dhidi ya Polisi Tanzania na kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza mengi kuelekea kwenye raundi ya 7 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Endelea kuwa nasi tafadhali. Sadakta kabisa, bado tuko nawe mtazamaji wa Azam TV, bado tuko sako kwa bako na wewe, ama bado tuko sanjari kabisa na wewe. Mimi naitwa Hassan Ahmed nikiwa na Gharibu Mzinga, lakini pia niko na Salama Ngale. Viwanjani wiki hii tunaangazia VPL, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, raundi ya 7, michezo ambayo inafuata tarehe 19 michezo itaanza kuchezwa. JKT Tanzania sasa wanawaalika wapiga kwata hawa na mafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons. Bila shaka huu ni mchezo ambao tunakwenda kuona physical battle, Gharibu Mzinga.
Kabisa kabisa. Yaani hiyo ndio taswira ya haraka ambayo inakuja kichwani. Ukiambiwa JKT Tanzania, ukiambiwa na Tanzania Prison. Ni hiyo kwa maana ya matumizi makubwa sana ya nguvu. Na of course na ndio zinacheza hivyo kwa maana ya Tanzania Prison ni timu ambayo inatumia sana nguvu na mbinu pia zipo. Kitu kikubwa ambacho nakiona kwa Prison, mwalimu amekuja kuiondoa pale ilipokuwepo msimu uliopita ambako matumizi ya nguvu yalikuwa makubwa sana. Yaani hadi kufika kwenye lango la mpinzani ilikuwa ni shughuli, umeona? Lakini kimsingi mwalimu ambaye amekuja sasa hivi Mayanja Salum, unaona timu imebadilika. Yaani at least nguvu zipo, lakini mbinu nazo zinaonekana, timu inaanza kucheza, na kitu kikubwa ambacho amekifanya inaonekana, na kitu kikubwa ambacho amekifanya ni kunyanyua viwango vya mchezaji mmoja mmoja.
Na falsafa ya Mayanga inaanza kuonekana.
Ukiangalia kuanzia katika mchezaji wa kwanza, golikipa Jeremia Kisubi ana kiwango bora sana msimu, yani ameongezeka pale ambapo alimaliza msimu uliopita. Ukienda katika safu ya ushambuliaji, Kasim Mdoe msimu uliopita alikuwa ndanda, hakuwa na kiwango kizuri, alikuwa hata anatokea benchi. Lakini pia muangalie Mohamed Mkopi. Mohamed Mkopi pia hakuwa na kiwango bora, lakini amerudi, amekuja kuwa tofauti. Ni mchezo ambao kwangu mimi I bet nawapa nafasi zaidi Tanzania Prison kutokana na ubora ambao wamekuwa nao msimu huu. JKT Tanzania miongoni mwa timu ambazo zinahangaika sana, na pamoja na JKT Tanzania, lakini nimeona katika mchezo uliopita wamekosa wachezaji wao watatu funguo. Wamemkosa Adamu Adamu, Kevin Kongwe Sabato, lakini pia wamemkosa Mwinyi Kazimoto katika eneo la kiungo.
Sabato Kiduku, Mwintula, nahodha na kiranja wao huyu.
Yes, na walicheza vizuri sana dhidi ya Ruvu. Walicheza, yani ukiacha Ruvu goli ambalo wamefunga, walikuwa hawafiki sana langoni. JKT walipata nafasi nyingi sana ambazo kimsingi walishindwa kuzitumia. Right, kama angekuwepo Kongwe na Adam, naamini katika zile nafasi wangezitumia vizuri.
Mechi kali sana hii, Salama Ngale. Je, JKT Tanzania watakuwa na jipya gani katika jiji la Dodoma wakiwaalika mafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons?
Mechi chache zilizopita JKT walikuwa wanacheza kwa kujilinda zaidi, yani tukae nyumbani alafu twende tukashambulia kwa kushtukiza, kitu ambacho kiliwasaidia lakini pia kiliwapotezea muda wakati mwingine, idadi ya namba washambuliaji inakuwa ndogo. Achana na hilo, kwenye mechi ya Simba ambao walifunga kafunga goli 3, lakini iangalie JKT ambayo imekuwa ikitumia nguvu na huko kujilinda kwake, pengine unarudi sasa kutazama kama Adamu hakuwepo, kama Kelvin, kama Mwinyi Kazimoto hakuwepo, kama watarejea basi ugumu wa mchezo unazidi kuonekana, kwa sababu
Na hali sio nzuri kwa upande wao JKT, wameshinda katika mchezo mmoja tu. Wamekwama wapi dhidi ya Kagera Sugar?
ambao walifunga dhidi ya Kagera Sugar goli la Adamu ni mechi ya kwanza ya ligi.
Wanakwama wapi JKT?
Nafikiri ni upepo ambao unawapitia kwanza, lakini pia unatakiwa kubadilisha mwelekeo kama unahisi unachokitumia hakikupi matokeo. Ukitazama JKT, yani kama unajilinda, unatakiwa kuwa na mtu ambaye anaweza kumalizia mashambulizi kwa haraka sana, kwa maana nafasi inapatikana hiyo itumike. So wanakaa nyuma, lakini nafasi inapatikana shindwa pia kutumia, inakuwa si sawa, inapotezea muda. Lakini mbali na hivyo, kama mwalimu anahisi wachezaji wake wanashindwa kuishi katika huu mfumo wa kujilinda, basi wacheze. Sasa unachezaje? Na kucheza una mambo mawili. Ukae na mpira mguuni, kuwa press zaidi wapinzani, kitu ambacho inakuwa ngumu sana kutokana labda na ubora wa wachezaji ambao walikuwa nao ama kutokana na uwezo wa wachezaji ambao walikuwa nao. Lakini mbali na hivyo, kama unahisi kukaa na mpira imekuwa ngumu, safu yako ya ulinzi je, inafanya kazi vile ambavyo inatakiwa? Kwa hiyo ni changamoto ambayo mwalimu wa JKT anapitia.
Changamoto ambayo mwalimu wa JKT anapitia ni maneno ya Salama Ngale. Mzinga anaitazama Prisons ambayo haina matokeo ya ushindi wakiwa ugenini. Msimu huo wamekwama sana.
Kabisa.
Unawaona wanakwenda kupata ushindi katika mchezo wao wa kwanza wa ugenini?
Yeah, na hilo naweza kusema linawezekana likatokea. Inawezekana sare pia ikatokea kwa sababu tumezungumza kwamba timu zote zina matumizi ya nguvu. Na JKT Tanzania mchezo wa kwanza kabisa huo ambao walicheza na Kagera walijihami vizuri sana, yani safu yao ya ulinzi ilicheza vizuri sana chini ya Frank Nchimbi. Lakini kadri unavyozidi kucheza unaona nidhamu ya kujilinda inaondoka, wamekuwa zaidi timu ikifunguka kwa ajili ya kupata matokeo, ingawaje matokeo hayapati. Sasa kama wataendelea kucheza kwa kufunguka zaidi, inawezekana wakaathirika kwa sababu Tanzania Prison wana viungo wazuri wengi na wana uwezo mkubwa kuliko hata wa JKT, yani kama wanahesabu mmoja mmoja. Wa Prison wana ubora mkubwa sana kwa mmoja mmoja, lakini pia hata ile collective wanavyocheza kitimu, safu yao ya ushambuliaji ya Tanzania Prison inaonekana ina uchu, wanataka kweli kufunga. Mchezo huu hawajashinda, lakini mchezo huu
Lakini hawajashinda ugenini Prisons. Wana uchu kwa kiwango gani? Una prove vipi kwamba wana uchu wakati hawajashinda ugenini?
nafasi ambazo zinatokea, of course inawezekana tukasema kwa wana bahati mbaya ya kufunga, lakini wanatengeneza sana nafasi. Na mchezo huu mwalimu Mayanga atawaambia wachezaji wake kwamba tumeshindwa kufunga katika michezo kadhaa tuliocheza ugenini. Huu ndo mchezo wa kwanza sisi kuanza kuokota alama.
Kuna majina mawili ya walimu hapa, kuna Mayanja na Mayanga. Sasa huyu anayemzungumzia ni Salum Mayanga, si ndio eh?
Mayanja ni Mganda.
Na sio Joseph Mayanja. Umetaja Mayanga na Mayanja.
Jackson bwana.
Jackson, so Joseph ni Jackson.
Ni Jackson Mayanja.
Ni Jackson eh? Na sio Jackson.
Ni
Ni Jackson Mayanja.
Jackson.
Bwana, mechi nyingine ni kati ya Mtibwa Sugar na dhidi ya Namungo FC ambayo unaiona Mtibwa imetoka kupoteza katika michezo miwili mtawalia, pengine wanakwenda wanarejea nyumbani sasa katika uwanja wao wa nyumbani. Unadhani inawezekana wakawa ndio mchezo wa kwanza kwa Mtibwa kuweza kupata matokeo mara baada ya kupoteza katika michezo miwili?
Mtibwa nawasikitikia sana, lakini ni kipindi cha mpito wanapitia.
Kipindi cha mpito wakati timu ilikuwa inakaribia kushuka daraja, Unaanzaje kusema kipindi cha mpito?
No, msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo. No, yani msimu uliopita ilikuwa hivi hivi, mwalimu alikosekana. Tena uzuri msimu mwalimu yupo, lakini msimu uliopita mwalimu alikuwa hayupo na timu, yeah, alikuwa na timu ya vijana Uganda kule.
Alikuwa kwenye majukumu ya kitaifa.
Lakini timu ika struggle sana kupata matokeo, mwisho picha ikabaki ligi kuu. Lakini kwa msimu huu unajiuliza mwalimu unampa excuse ya aina gani? Yani anatoa tahadhari ya namna gani au anaomba msamaha vipi? Kwa sababu yeye yupo na vijana na maingizo mapya hapo kwenye kikosi na timu inatakiwa icheze iperform. So pengine anachohitaji yeye ni muunganiko tu. Lakini kuelekea kwenye mechi dhidi ya Namungo FC ni mchezo mgumu kwa sababu Namungo wamebadilisha approach, hawana tena nyumbani wala ugenini. Yaani sasa hivi wao watakapopata nafasi ndio watakapotumia kutokana na hali halisi ilivyo katika kikosi chao. Kwa hiyo naona Mtibwa wakitaka kutumia ardhi yao nyumbani vizuri ili wapate matokeo, kufuta makosa katika mechi zilizopita, lakini bado mchezo unazidi kuwa mgumu na mbaya zaidi hata watu wamekuwa wanauliza ile mood au morale ambao wachezaji wanao kwenye mechi labda za Simba, Yanga, Azam FC iko wapi kwenye mechi za kawaida za ligi ambazo labda dhidi ya Namungo kama hivi, dhidi ya IF, iko wapi hiyo mood? Kwa hiyo mwalimu pia ana majibu ya kuwajibu mashabiki, ila kiufundi pengine mechi ikaja kuamuliwa na mambo mengi sana ndani ya uwanja.
Ndio. Sawa sawa. Mtibwa hawajapata ushindi wowote katika uwanja wa nyumbani, utakumbuka eh? Na wamekuwa wamekwenda sare na Simba, lakini pia wakakubali kupigwa dhidi
Ndio. Na Yanga.
Na
ya Yanga.
Wakaenda sare na Ruvu.
Yanga wakaenda sare pia na Ruvu Shooting.
Wakapata sare mchezo wa kwanza tena huo kabisa wa ligi, ndio mchezo wa ufunguzi, wanapata sare dhidi ya Ruvu Shooting, majirani zao pale Kibaha Mlandizi mkoani Pwani.
Tuna watazamaji Mtibwa hawa ambao wanaonekana bado wameonekana wanasuasua sana kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa msimu huu.
Kabisa. Neno la kusuasua naona linafaa zaidi kwa Mtibwa Sugar.
Wanasuasua eh?
Mchezo ambao walishinda ni mmoja dhidi ya Ihefu.
Yeah, naam.
Waliwafunga goli ambao walifunga Ugenini na Jafari Kibaya.
Tena ugenini walishinda.
Na hata huo mchezo walifunga tu, bahati ilikuwa kwao. Yaani walizidiwa sana. Ihefu walicheza vizuri sana. Serious nakwambia.
Ndo hapo inapokuja kwamba mchezo wa mpira wa miguu na matokeo ya kikatili sana.
Sana.
Na kabisa walicheza vizuri sana Ihefu, lakini mwisho wa siku wao ndio walipata matokeo. Ilikuwa ni kitu kizuri sana kwao. Of course miongoni mwa maswali magumu ambayo anajiuliza mwalimu Zuberi Katwila ni hilo. Tatizo la kikosi chake ni kipi, lakini pia uongozi pamoja na wachezaji pia. Ingawaje mimi naweza nikatoa jibu baada ya maelezo kadhaa. Kwa nini Mtibwa ana struggle? Kimsingi kwanza msimu uliopita walikuwa na wachezaji ambao wanaonekana umri wao ulikuwa mkubwa. Wakawaacha kina Henry Joseph Shindika, yule Abdul Halim Humud, lakini pia walimwacha Kasen Ponela, si ndio? Msimu huu wakaingiza wachezaji kadhaa kutoka chini, lakini wengi wakachukua wale ambao wana uwezo, sio wakubwa sio wadogo, ila tayari wako matured, wanaweza kucheza katika Mtibwa na wakapa matokeo, akina Baraka Majogoro hao, akina Ilika ambaye alikuwa mfungaji bora kule Zanzibar. Lakini pia wamechukua Juma Nyangi, Geoffrey Luseke Kigi anacheza. Timu imekuwa na wachezaji mseto wengi na ni wachezaji bora. Ukikiweka kikosi cha Mtibwa hapo kikiangalia ni kikosi ambacho hauna doubt, yani miongoni mwa vikosi vitano Tanzania bara kwenye ligi yetu ambavyo vinafanya vizuri ni pamoja na hivyo. Changamoto kubwa ambayo naiona yani vina wachezaji wazuri.
Vinafanya vizuri au vyenye wachezaji wazuri.
Sawa, nashukuru kwa kuoneka sawa. Changamoto kubwa ambayo naiona kwa Mtibwa kwangu mimi tangu msimu uliopita baada ya mapinduzi, walivyorudi kutoka mapinduzi, haichezi vizuri.
Ndio.
Yani lugha rahisi, kimbinu. Wameshindwa kimbinu. Timu haichezi vizuri. Na hii lawama, kama timu imeshindwa kimbinu, tafsiri yake ni lawama ya mwalimu. Najaribu kuvaa viatu vya mwalimu Vya Zuberi Katwila, naona anahitaji muda zaidi kwa sababu maingizo ni mapya.
Zuberi Katwila.
Hiyo ni excuse pekee, lakini navaa viatu vya viongozi, yani wamiliki wa klabu ya Mtibwa. Naona hapana, ifikia hatua inabidi kutafakari mara mbili juu ya mwendo ambao Mtibwa anaenda sasa hivi.
Akina Baisa. Baisa.
Labda mimi na mtazamo tofauti kwa Mtibwa. Achana na kuwa na wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri pengine, ama kuwa na wachezaji ambao labda una umri average na mambo mengine na masuala ya kiufundi, lakini kwenye timu anatakiwa kuwa na mtu ambaye timu ikizidiwa na anaibeba timu mgongoni na kuamua matokeo. Iko kingine pia Mtibwa wanakikosa iko kitu kwenye timu yao.
Mtu ambaye kuamua moja kwa moja.
Ukiangalia nani ambaye anaweza kusema huyu
Hata katika hii mechi unaweza ukasema Mtibwa walikuwa kama wangekuwa na mchezaji wa aina hiyo,
ya Boban Zerintusa.
hii mechi ya Simba na Mtibwa kama nakumbuka, lakini kama wangekuwa na mchezaji mwenye kariba na tajriba ya kuibeba timu, basi Mtibwa wangepata matokeo katika
Ya, ndio mfungaji wa goli alifunga hiyo. Ya timu basi.
Mimi naona kama wanao wengi sasa.
hii mechi.
Yaani wachezaji wa hivyo unaozungumzia wanao wengi.
Sasa lakini mbona hawafanyi hivyo? Yaani hawafanyi hivyo.
Sasa swala la kufanya, kwa nini hawafanyi? Hiyo ndio changamoto, lakini kwa kuwa nao wachezaji wenye ubora wanao wengi sana.
Haya, Namungo inaondoka mara baada ya kuichapa timu ya Kagera Sugar katika uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi, na sasa wanakuja kupepetana dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo yenyewe pia imetoka kupoteza katika michezo miwili mtawalia. Tusubiri kile ambacho kitajiri ndani ya dakika 90. Wanasema mchezo wa mpira wa miguu ni dakika 90 zijazo, na hakuna timu ambayo inakwenda na matokeo kiwanjani. Oktoba 20 kutakuwa kuna mchezo mwingine ambapo wanatamtam kutoka kule Kaitaba mkoani Kagera, Super Nkurukumbi Kagera Sugar wanawaalika Dodoma GGFC. Huu ni mchezo mwingine tena wa kukata na wembe kama sio kukata na shoka ambao tutakwenda kushuhudia. Kagera Sugar na yenyewe pia bado kama vile haijarejea kwenye kiwango chake kile, naweza kusema harijojo.
Alijoja.
Bwana, Kagera Sugar wanakwenda kucheza dhidi ya Dodoma GGFC. Kwako unakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo mgumu sana, miongoni mwa michezo migumu ambayo binafsi sitosita kuangalia. Yaani ni pamoja na huo hapo.
Ukipata wasaa utauangalia.
Nikipata wasaa, panapo majaliwa.
Inshallah.
Naiona Dodoma ina uchu sana. Kama kuna kitu Dodoma kimewaudhi sana msimu huu ni kufungwa yale mabao matatu dhidi ya Polisi Tanzania. Umeona imewauma sana na inaonekana hata
Hii mechi yao na Namungo naiona
hii Kagera na Namungo. Sasa Dodoma wana timu nzuri kwanza. Miongoni mwa timu ambazo zimepata daraja, hazikufanya makosa kwenye usajili ni Dodoma. Mimi binafsi labda ni mpenzi sana wa wachezaji ambao wako fiziki, yani wana nguvu sana. Dodoma wana wachezaji wa aina hiyo, maumbo yao ni makubwa. La kimsingi wanaenda kucheza na Kagera ambayo msingi wa Kagera ni viungo wengi kama ambavyo Dodoma inacheza.
Hii mechi ya Dodoma na Ruvu kwenye tunayoiona.
Hii Dodoma na Ruvu. Msingi wa Dodoma ni viungo wengi. Wanategemea kuwa na viungo wengi na washambuliaji wengi pia. Viungo wao kama hawana mpira wanakuwa wengi katikati.
Lakini kama wana mpira unaona safu ya viungo inasogea juu kwa ajili ya kwenda kuassist, kwa ajili ya kwenda kutengeneza nafasi nyingi katika eneo la mwisho. Lakini Kagera changamoto kubwa ambayo naiona ni katika safu yao ya, yani sehemu nzuri ambayo Kagera inafanya vizuri ni eneo la kiungo. No doubt. Wana viungo wengi na wazuri na wengi wao ni vijana. Wana uwezo kukaa na mpira, wanatengeneza nafasi.
Unawazungumzia kina Ali Ramadhani Kagawa, Ali Nasoro Idi Ufudu,
Ali Ramadhani, Ali Nasoro Ufudu, Abdul Swamad yule, lakini pia kuna Abdalla Seseme, Peter Mwalyanzi, ni wazuri mno.
tuseme
Lakini sehemu mbili sasa ndo unaona inawezekana pia ikawa ni tatizo la mwalimu katika uwanja wa mazoezi. Sehemu mbili ambazo zifanye vizuri kwa Kagera, eneo la ulinzi, safu ya ulinzi haifanye vizuri. Imeruhusu mabao 8, lakini walinzi wa katikati na wanyoshia sana vidole kwa maana ya Eric Kiaruzi na Ali Mtoni. Eric Kiaruzi, Mopa, center backs.
center back.
Of course wana changamoto na hata mwalimu pia aliwahi kusema hivyo kwamba miongoni mwa maeneo ambayo anampasua kichwa ni hapo. Ali Mtoni Sonso sio yule ambaye tunafahamu, kaingia Kagera amepoa. Umeona?
Sio yule aliyekuwa Lipuli na yule ambaye alitoka Yanga.
Alikuwa Yanga, amepoa mno Ali Mtoni. Eric Kiaruzi anaonekana kuwa kiongozi sawa, lakini mzito. Inapotokea counter attack kwenye kufukuza mpinzani na kwa changamoto, na amefunga aina hiyo ya magoli mengi sana. Lakini fullbacks zao za pembeni zinafanya vizuri, Mwaita Gereza pamoja na Luhende.
Ana David Charles Luhende.
Yeah, wanaenda juu wanapiga cross.
David Charles Luhende.
Changamoto nyingine ukiacha kwenye backline katika safu ya ushambuliaji. Ukiacha goli ambalo limefungwa na David Charles Luhende katika mchezo wa Azam FC ambao lilifungwa kwa mkwaju wa free kick. Magoli mengine yote matatu amefunga Yusuf Mhilu ambaye kimsingi michezo ya kwanza kama miwili hivi hakuwepo.
Yusuf Mhilu ameikosa.
Amerudi ndo anaibeba timu.
Akacheza kipindi, amerudi na amecheza kipindi kimoja akatoka.
Yes.
Akaingia Mbaraka Yusuf Abeid.
Ambaye na yeye ni floppy. Yaani unapozungumzia wachezaji floppy pamoja na Mbaraka alkadhalika na Mwatelema pia.
Salama naona kuna kitu anataka kuzungumza, lakini maneno yamekuwa mengi sana kwa Dodoma Jiji FC. Inatajwa ni timu ambayo imekuwa ikishinda katika mechi zake za nyumbani tu. Unaisemeaje hii inakwenda kucheza Kagera? Wanaweza wakaushangaza ulimwengu wa watu ambao wamekuwa kufuatilia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Ushindi ni ushindi ndugu yangu. Hata ukishinda ugenini huo ni ushindi, ukishinda nyumbani ni ushindi. Lakini ukiangalia timu nyingi ambazo zimekosa experience kwenye ligi zinakuwa na mikakati. Na haswa kwenye kupata ushindi. Huwezi kusema na kwenda Taifa na kwenda Uhuru kwenda kupata matokeo labda mbele ya Yanga, Azam, Chamazi kule, huwezi kusema hivyo kwa timu ambayo ina ugeni kwenye ligi kuu. Kwa sababu kwanza pressure itakuwa kubwa kutaka kusalia ligi kuu, lakini pia wakati huo kuangalia namna gani ambavyo wanamaliza katika nafasi ile ambazo wao wenyewe wanatarajia imalize. Sasa ukirudi kwa Dodoma, kwa nini wanashinda nyumbani? Manake kwanza advantage ya wao kuwa nyumbani, kwa maana faida hiyo ya kwanza, lakini pili wanajaribu kuangalia tunahitaji nini, kitu ambacho mimi naamini timu yote lazima iwe na mikakati ya kwamba tushinde B labda ushindi, lakini kama ikitokea tunakosa ushindi tunapata kitu gani?
Ni plan A ushindi, plan B ushindi, plan C ushindi.
Kwa maana yake ukipata alama moja ni sehemu ya mafanikio katika mchezo wako. Kwa hiyo ukiangalia the way ambavyo wanaenda ugenini wanashindwa kupata matokeo, wanakosa, lakini ukirudi nyumbani unafuta makosa. Maana yake ni watu ambao wamejipanga na wana mipango yao ambayo wenyewe kama timu unajua kabisa uwanja wetu wa Machinjio ni sehemu fulani. Huwezi kuniambia unafungwa Taifa labda awe Yanga au Simba, unafungwa Taifa unasema nenda kupata matokeo katika uwanja wa EF.
Super Nkurukumbi wamerejea na tumewaona.
Hiyo ni vipi?
Yusuf Mhilu amekuwa katika kiwango bora sana, amecheza mechi tatu, ameshinda magoli matatu.
Ndio. Ndio.
Pengine ndio tegemeo ambalo amekuwa akimtegemea kwa sasa.
Basi na shaka mchezaji ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa sana, na hata ukiangalia katika mechi ambazo ameanza kucheza, naamini ilikuwa ni mechi na KMC kama kumbukumbu ziko sawa. Alicheza na akafunga goli ambalo KMC walilijutia baadaye, na alionyesha uwezo mkubwa sana wakati anafunga lile goli. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Mhilu anakuja Chamazi anaonyesha matokeo mengine pia, kwa maana goli lingine, maana yake ni mtu ambaye amekuwa na mwendelezo, kitu ambacho mastriker wengi wa Tanzania atakupa leo 10 ya 10, kesho anakupa 7 ya 10, kesho kutwa anazidi kupungua.
Hapo hapo mastreka wengi wa Kitanzania wanakupa leo 10 ya 10, kesho wanafeli. Yusuf Mhilu nikimtazama namuona ni aina ya wachezaji ambao wanafanana na kina Waziri Junior. Kwa sababu ukimwangalia Mhilu huyu wa Kagera sio Mhilu ambaye alikuwa Yanga na Waziri Junior wa Mbao sio Waziri Junior ambaye anacheza leo Yanga.
Ambaye yuko
Na magoli yake
Mzinga kama Waziri Junior mechi ambazo anapata kucheza hata za kirafiki, nafasi ambazo huwa anazipata anashindwa kuziconcede na zikawa magoli. Wanakoma wapi wachezaji wa aina hii? Mhilu akija kwenye mechi kubwa anaonekana kwamba kiwango chake kinashuka, lakini akiwa kwenye timu ambazo zinamuona yeye kama ndio target man au ndio mtu ambaye anaibeba timu, unaweza ukashangaa vitu ambavyo wanavifanya kiwanjani. Wanakwama wapi?
Kimsingi kwa Mhilu inawezekana ikawa story tofauti kidogo.
Kutoka tofauti na Waziri. Waziri alicheza Azam. Alicheza Azam.
Sawa, ndio hizo big team ambazo tunazizungumza leo. Kusema timu kubwa ni Simba, Yanga na Azam.
Sasa kwa kumweka Mhilu hapo inakuwa tofauti kwa sababu Mhilu amecheza na Yanga kwenye Premier, si ndio? Tumeona tu na Yanga. Timu nyingine imekuja kucheza ndio hii Kagera.
Kagera.
Na anafunga. Anafunga kwa sababu ni timu ambayo haina pressure, timu ambayo wamemwamini na wanamzunguka zaidi aweze kuscore. Wapo wachezaji wa namna hiyo ambao wanaogopa. Jana kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anazungumza naye wa biashara. Aha, yeye ni kiongozi pale biashara. Ananiambia bwana, sisi huyu Mgore unayemuona huyu ambaye anacheza ndo golikipa namba 1 sasa hivi. Kabla ya huyu tulikuwa na golikipa wa Kiganda. Huyu alikuwa mechi ndogo hizi anacheza fresh, lakini zikitokea mechi kubwa anakwambia gloves zinanibana. Mkimbadilishia gloves, mkimpa nyingine anakwambia viatu vinanibana. Yaani ili mradi tu, yani mechi kubwa anashindwa kuzimudu kwa sababu mechi zina pressure na zinaweza zikamuathiri kwa namna moja au nyingine. Hiyo ndio unaiona pia hata kwa huyu nani Waziri.
Waziri Junior.
Waziri amekuja Yanga ingawa hajapata nafasi sana, lakini kwa hizo nafasi chache ambazo amezipata
Hapana, kupata nafasi sana. Maana anacheza mechi unatazama tofauti.
Mi natazama tofauti. Natazama tofauti. Yaani ukichukua mfano wa Waziri, chukua mfano wa Chazi Lamfia. Kwa sababu gani? Chazi katoka KMC, alafu Waziri katoka Mbao. Wote hawapati nafasi ya kucheza, lakini hata kwenye mechi za kirafiki anakudetermine kwamba mimi ukinipa nafasi nitafanya hiki. Je, Waziri amepata nafasi au kikosi Yanga kinaweza kumpa nafasi yeye akacheza? Kuna baadhi ya timu kweli hazihitaji mtu akakue au aende akaongeze kiwango chake, lakini mimi ninaamini kwenye kumpa mtu nafasi, lakini pia ninaamini kwenye benchi la ufundi.
Haya, shukran sana Salama Ngai. Na sasa tutoke hapo tukitazama mechi nyingine ambapo mafande wa Ruvu Shooting Stars wenye makao yao makuu pale Kibaha Mlandizi mkoani Pwani wanakwenda kupepetana dhidi ya watoza ushuru kutoka manispaa ya Kinondoni KMC. Mchezo mwingine tena huu wa kukata na shoka ambao tunakwenda kushuhudia. Ruvu Shooting wanakuja kucheza katika uwanja wa Uhuru na KMC anaonekana kuwa mwenyeji zaidi akiwa katika uwanja wa Uhuru. Pengine mchezo huu Mzinga, wewe unautazamaje? Ukiitazama timu ya Ruvu Shooting wametoka kupata ushindi na alama 3 katika mchezo uliopita, eh? Wanakuja kucheza dhidi ya KMC ambayo ilionekana kama imepanda wakati mechi zinaanza, alafu sasa kama vile wanaanza kushuka, ile grafu yao inashuka na kuteremka taratibu hivi.
imeenda sare. Mwenyeji kamfuata mwenyeji.
Mwenyeji zaidi lakini anaonekana KMC hapa.
Lakini Ruvu ndo anakuwa nyumbani na hata mapato ndo namuhusu.
Naam, naam. Naam.
Ndio maana nikasema mwenyeji amemfuata mwenyeji.
Amemfuata mwenyeji.
Utakuwa mchezo mzuri. Mchezo mzuri kwa sababu Ruvu inacheza vizuri sana inapokuwa katika viwanja vya namna hii, yani viwanja ambavyo vinachezeka. Inafanya vizuri.
Artificial ground.
Na tuliona hata katika mchezo wake dhidi ya Biashara. Walicheza na Biashara hapa, hawakuwa na bahati, lakini walicheza vizuri sana. Biashara tunafahamu kwamba msingi wao eneo lao la msingi ni eneo la ulinzi, yani kujihami, na walishindwa kufungua password zile ambazo Biashara walikuwa wameziweka. Lakini KMC alkadhalika miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri zikiwa katika ardhi za namna hii, ingawaje tuliona kistruggle kule Kagera, lakini kwenye michezo mingi waliofanya vizuri wamefanya vizuri katika aina hii ya mchezo. Kitu kikubwa ambacho nimekipenda kwa KMC ni team, yani teamwork. Timu inacheza vizuri kuanzia kwenye eneo la ulinzi, yani kucheza kwa pamoja na maanisha sio vizuri. Kucheza kwa pamoja katika eneo la ulinzi, wanacheza pamoja katika eneo la kiungo, wanakaba vizuri, eneo la ushambuliaji wanatengeneza nafasi. Ila sasa katika safu ya ulinzi kuna makosa mengi yanafanyika. Walianza vizuri katika michezo miwili ya kwanza, lakini kadri muda unavyozidi kwenda ile safu inaendelea kutu prove wrong sisi ambao tulikopesha imani yetu, haionekani kufanya vizuri. Makosa mengi yanafanyika, ingawaje nao wapinzani wameshindwa kutumia nafasi kama mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union. Coastal tu wenyewe hawakuwa makini, lakini nafasi chache ambazo walizitengeneza wangeweza kuandika mabao.
Kabisa kabisa.
So mchezo huo, lugha rahisi kwangu, yule ambaye atafanya makosa mengi ndo ataadhibiwa, lakini Ruvu Shooting ana uwezo kushinda, lakini alkadhalika kwa KMC naye anaweza kupata matokeo.
Ngale, nataka nifahamu pengine tuitazame Ruvu Shooting na KMC. KMC ule moto ambao walianza nao tofauti na tunavyowaona hivi sasa. Ilikuwa ni nguvu ya soda.
Sitaki kuamini kama ni nguvu ya soda. Ila kila kitu yani nyakati ndo zinazungumza zaidi. Na kuelekea kwenye mchezo husika, ukiangalia KMC unaweka mpira chini, Ruvu Shooting na kadhalika wanaweka mpira chini. Achana na masuala ya gharibu kwamba timu inapenda sana icheze ionekane, lakini mimi naamini hata walimu wa pande zote mbili wanataka mpira uchezwe ili magoli ya suku yaonekane. Kinachoinyima furaha labda Ruvu Shooting ni kwamba wacheza mpira mzuri hawapati matokeo, lakini KMC walifarijika hilo, wamecheza mpira mzuri na wakapata matokeo katika mechi ambazo zilikuwa za mwanzo kabisa. Na maswali ya watu ilikuwa ni kwamba mcheza nyumbani, mkienda ugenini itakuwaje?
Waka approve hilo kwamba wakafungwa mechi moja, mechi nyingine wakaenda wakashinda, wakarejea nyumbani. Sasa kwenye mchezo husika, kwa maana ya achana na kupossess mpira mara nyingi, lakini ubora pia kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa, pengine hiyo ndio inaweza kawa sehemu pekee ya kudetermine matokeo na anaweza kushinda na kupata matokeo.
Shukran, asante sana Salama Ngale. Wanasema wakati ni ukuta, ukishindana nao unaweza ukaumia. Yumkini yako mengi ya kuzungumza kuelekea raundi ya 7 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini kujuze tu kwamba mechi za Bundesliga ndani ya weekend hii zitakuwa mubashara kabisa, ama zitakuwa papo zinakuja mubashara kupitia kisimbuzi ama kingamuzi cha Azam TV. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kukufikia mpaka ulipo, mwandalizi wa kipindi hiki Gift Macha, lakini wote ambao wamefanikisha zoezi hili kuwa safi kabisa, wapiga picha na watu wa sauti. Mimi naitwa Hassan Ahmed, nilikuwa na Gharibu Mzinga, Salama Ngale pia nilikuwa nawe hapa. Hatuna la ziada hadi wakati mwingine tena.